أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika halqa hii ya sehemu ya kwanza ya mlango wa 4, fi hukmi tariki saumi, katika hukumu ya yule mwenye kuacha kufunga. Bila shaka ndugu yangu katika iman, laqad arifta anna as-siyama ruknun min arkani al-islami al-khamsa. Funga ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, na bila shaka inachotakikana, haisihi kwa mtu yoyote yule kuacha kuitakidi kwamba funga ni wajib au kuiwacha funga, kwa maana yule ambaye atakayeacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuwa mwenyewe amejiletea ghadhabu za Allah subhana jalla jalalu, na kwamba atakuwa ameingia katika machukizo ya Allah subhana jalla jalalu. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah subhana jalla jalalu, fala ta'taduha, msiivuke mipaka ile aliyoiweka Allah mtukufu. Wa man yataadda hududallah faulaika humu dhalimun, na wale wanaochupa wakaivuka mipaka ya Allah mtukufu, basi hao ndiyo madhalim. Kwa hivyo yule mwenye kuacha saumu akiwa ni mtu mwenye akili pamoja na aliyebaligh na huja imeshamfikia, hakosi hali mbili katika kuacha kwake saumu. Imma an yatrukahu juhudan li fardiyatihi, imma aache kwa kupinga ule ufaridha wake, au inkaran lahu bilkulliya, au ikawa anaipinga yote kwa pamoja. Kwa hiyo anaweza akaacha hali ya kuwa juhudan, kwamba anakataa kabisa kwamba katika Uislamu hapana saumu, au anasema hakuna hasa kitu kinachoitwa saumu duniani hakuna. Katika hali mbili zote hizi hukumu yake kisharia, fahuwa mushrikun, atakuwa ni mshirikina, murtadun anil islami, ametoka katika Uislamu na hawezi kurudia kuingia katika Uislamu, waliyadhu billah. Na tujikinge Allah mtukufu na ushirikina na yale yanayotutoa katika Uislamu, isipokuwa ni kwa kurudi kuitakidi na kuamini yale yote ambayo amekuwa ameyapinga kisheria. Na hii ni kwa sababu as-saumu ulima fi dini bidharura, saumu imejulikana katika dini kwa dharura, kwa ulazima. Al-ayatu alwadhiha, aya zilizowazi kabisa, mubayina, zinabainisha hukma as-saumi, hukma ya saumu. Lakini pia al-ahadithu al-mutawatira, hadithi ambazo hazina shaka ndani yake zinabainisha hukumu ya saumu. Lakini pia ijma'ul mu'minina, makubaliano ya waumini min ladun sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila yaumina hadha, tangu zama za Bwana Mtume Muhammad rehma na amani juu yake mpaka leo, waumini wote wanakubali na wanasema kwamba Uislamu, ndani ya Uislamu na hukumu ya kuna funga na hukumu yake ni wajib. Na ndio maana mashekhe wetu Shekhe Al-Qanubi Allah mtukufu ambariki na amzidishie, katika moja ya akwali anasema, man ankara ma huwa ma'lumun bidharura, yule ambaye atakuwa anapinga lile ambalo linajulikana kwa ulazima katika dini, fa innahu yushriku wal iyadhu billah, atakuwa mtu huyu anaingia katika ushirikina, na Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Na hukumu hii bila shaka inawaenea wote wenye kupinga chochote kile katika dini, akapinga hali ya kuwa kinajulikana kwa udharura, kama akapinga sala au akapinga zaka, au akapinga idadi au akapinga Qur'ani, au akapinga kadha, jumla katika mambo akayapinga yote, atakuwa hukumu yake ni hiyo moja, kwamba mtu ametoka katika Uislamu na amekuwa ni mshirikina. Katika hali ya pili, wa imma an yatrukahu tahawunan, au anaweza akaacha saumu lakini kwa kupuuza tu, sio juhudan wala inkaran, sio kwa kuikataa ile saumu, wala sio kwa kuipinga, lakini yeye tahawunan, anaamini ni lazima, lakini kutokana na upuuzi, shaitani, nafsi, kujisahau, kulewa na dunia, akawa ameacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu huyu hukumu yake anakuwa kafirun kufra neema, anakuwa mtu huyu ni kafiri, ukafiri wa neema, sio ukafiri wa ushirikina. Sababu ukafiri umegawanyika sehemu mbili: ukafiri wa neema kwa yule mwenye kufanya maasi, na ukafiri wa ushirikina kwa yule mtu ambaye ametoka katika Uislamu akaingia katika yale yenye kuleta kumtoa katika dini. Kwa hivyo al-israru ala saghairi yuaddu kabair, ikiwa tu kudumu katika madhambi ambayo yanadhaniwa ni madogo, inapelekea kuwa madhambi yale ni makubwa, basi vipi mtu akiacha dhambi, jambo ambalo linajulikana kwamba ni ruknun min arkani lislami, kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Sasa huyu mtu kinachotakikana yeye atubie kwa Allah subhana jalla jalalu, alaihi an yudrika nafsa wa an yatadaraka nafsa, ni juu yake aidiriki nafsi yake kabla hululi alajal, kabla hajafikiwa na mauti ikawa tena anajuta na hajafikiwa na nyakati atashindwa ulipaji na kutoa kafara na mfano wa hayo. Kwa hivyo ni juu yake atubie, na ikiwa hataki kutubia kwa Allah subhana jalla jalalu, na ikiwa ni katika dola ya Kiislamu na akawa anafanya intihaki ya kutokufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yustatabu thalatha, ataombwa toba mara tatu. Fa intaba, akitubia, walhamdulillah, hadhihi hiya alghaya walhadaf, hii ndiyo malengo na makusudio yanayotakikana. Wa illa, na kama atakuwa hakutubia, kutila haddan, atauawa ikiwa ni kihukumu kwa kadhi wa kisharia na ikapitishwa kiserikali, basi hapo sasa atauawa. Halu ka hali tariki sala, hali yake ni kama hali ya yule mwenye kuacha sala. Kwa hivyo mwanadamu asijisahau. Na nini hii saumu? Ni muda mdogo ambao hauwezi kumchukulia chochote katika mambo yake. Ni nini saumu? Ukiangalia hasara labda ambayo anadhani yeye anaweza akaipata kwa kushindana, kwa kukaa bila kula siku moja, ukiweka mbele ya faida kubwa za kidunia ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka na tumezitaja katika halaka iliyopita, ambazo atazipata kwa sababu ya kule kuwa kwake katika funga. Lau kwamba mwanadamu atatazama mtazamo wa ijabia, ataona ya kwamba huku kufunga ni kheri kwake yeye, huku kufunga ni bora kwake yeye, huku kufunga ni fadhila kwake yeye, huku kufunga ni afya yake yeye, huku kufunga ni ridhaa yake yeye, na mwisho wa siku kwamba mwanzo na mwisho faida zake zinarudi kwake yeye na hazirudi kwa yeyote yule katika maisha haya ya kawaida. Ama mtu ambaye taraka siyama shahri Ramadhan, ameacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan lisana au lisanawatin, ikiwa ni mwaka mmoja au ni miaka mingi, akiwa anavunja heshima ya mwezi huu mtukufu na akarudi kwa Allah subhana jalla jalalu, basi ni lazima yeye kwanza alipe. Fadainullahi ahaqu bilqada, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa yeye itamlazimika alipe kwa Allah subhana jalla jalalu. Kama kaacha mwezi mmoja itabidi alipe ule mwezi. Kama kaacha siku tatu, itabidi alipe zile siku tatu kwa kadri vile alivyoacha. Kama ni sanawati kaacha miaka 10, kwa maana itabidi afunge 30 mara 10, kwa sababu yote yale ni madeni amelipa. Wala deni likipitiwa na muda haina maana ya kwamba deni limeondoka, hasha wakala, deni litaendelea kubaki. Na akimaliza kulipa itatakiwa afanye kafara, nayo ni kuacha huru mtumwa au kufunga siku 60 ambayo ni miezi miwili mfululizo bila kuacha, au na kama hawezi yote hayo ndio atakwenda hatua ya tatu, nayo ni kulisha maskini 60. Lakini haitawezekana yeye kulisha maskini 60 mpaka kwanza awe hawezi kwa uthibitisho wa kidaktari, sio kwa hila au kwa ujanja, kwa uthibitisho wa daktari kwamba yeye hawezi kufunga, hapo itatakiwa ndo aende kwenye ile hatua ya tatu. Na swali, kama atakuwa ameacha siku nyingi, je, analipa siku nyingi au analipa siku moja? Aljawab kwamba kama mtu anaweza, afya yake inamruhusu, anaweza kufunga, ana uwezo wa kuwalipa maskini kwa kila Ramadhani aliyoiacha, fal aula wal afdalu wal arjahu, kwamba lile lenye nguvu kabisa itatakiwa alipe kwa sababu anadaiwa. Ama ikiwa hana uwezo, hili litakuwa ni jambo jingine, mbali itabidi alipe alau Ramadhani moja na zingine aendelee kuomba msamaha kwa Allah subhana jalla jalalu kwa kadri alivyojaliwa. Na tunamwomba Allah mtukufu atujalie kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuufikia na kutekeleza yale yote yaliyomo ndani yake.
يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين.
Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.